A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye kwa neema zake, kudra zake, irada yake, matakwa yake, mapenzi yake ameweza kunikutanisha mimi na wewe ndugu yangu Muislamu ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, ndani ya moja ya nyumba zake kwa ajili ya kutumia muda wetu katika kumwabudu, kujifunza mambo mbalimbali yanayohusiana na dini tukufu ya Uislamu. Tunamshukuru kwa neema hiyo ambayo wengi hawakuipata. Wengine hivi tunavyozungumza wako makaburini, kuna wengine wako mahospitalini wagonjwa, lakini kuna wengine wako mitaani wanafanya mambo yao ya kidunia wanayoyafahamu wenyewe. Mimi na wewe Allah ametupa taufiki hii, basi hatuna budi isipokuwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Rehma na amani zimwendee kipenzi wetu, kiongozi wetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mbora wa aliyeswali, mbora wa aliyefunga, mbora wa aliyetoa mawaidha na mbora wa aliyelea. Rehma na amani ziwaendee na masahaba zake watukufu waliomfuata katika mambo mema. Ndugu zangu wakina mama wa Kiislamu, awali yote tunamwombea binti yetu ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala amempa hidayah, ampe ithbat katika dini. Hiyo ni hatua kubwa, ni mabadiliko makubwa mtu kuona haki ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, na kama tunavyoambiwa kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala humpa kila kitu mtu yoyote, lakini hidayah humpa yule tu anayempenda. Kwa hiyo ukiona wewe umepata hidayah, uelewe kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anakupenda. Ni dalili kwamba Mwenyezi Mungu amekuchagua. Kwa hiyo tunamwombea binti yetu, Allah amthibitishe katika dini katika mwezi mtukufu wa Ramadhan na amsamehe madhambi yake yote, na toba na amesamehewa, na aanze ukurasa mpya. Amin. La pili, nipende nitoe shukrani za dhati kusema kweli kwa semina ya kina mama ya mwaka huu. Imekuwa ni semina ya mfano kwa sababu zimeshirikiana jumuiya, taasisi mbili tofauti ambazo huwa zinafanya semina kila moja kivyake, lakini viongozi wamekaa wakaona wasiwape tabu ya kuwasafirisha na kuwarudisha, wawakutanishe katika semina moja itakayofanyiwa usimamizi na bodi ya kina mama na Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania Iringa, ili muweze kupata hiyo faida. Hii ni hatua kubwa sana na ndio lengo la sisi Waislamu kushirikiana. Hizi taasisi ni njia za usafiri tu, lakini lengo letu sisi wote ni kuweza kufikisha maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kufanya dawa na kufanya Uislamu usimame katika ardhi. Kwa hiyo tukithirishe kuombea dua viongozi hawa waliofikiria vitu hivyo, na Allah awape taufik, isiyo ni mara ya kwanza bali iwe ni mara za kuendelea, na hata harakati zingine zinazofanyika ziwe zinafanywa kwa pamoja kama hivi ambavyo imefanyika semina hii. Amin. Ndugu zangu akina mama, mada ambayo nitaizungumzia mimi inawezekana ikawa ikazungumzwa na mashekhe wengine na maustadhi wengine, kwa sababu lengo nadhani la semina hii, kwa sababu tumekutana na mabinti na akina mama, tugusie sana masuala yanayohusiana na masuala ya ndoa, masuala ya iman, masuala ya malezi ya watoto, mambo yote ambayo yanamzunguka mwanamke wa Kiislamu katika maisha yake ya kila siku. Kwa hiyo mimi nilipenda nizungumzie malezi ya Kiislamu kwa ujumla wake. Na tunapozungumza malezi, ndugu zangu akina mama, hii ni maudhui pana sana. Katika Uislamu kuna aina saba za malezi, aina saba za malezi ya kuwalea watoto wetu, kujilea sisi wenyewe na kuwalea watoto wetu. Aina ya kwanza ya malezi ni malezi ya kimwili, makuzi ya mtoto, chakula chake, sijui na kitu gani, malezi ya kimwili. Hii ni ilmu ipo katika Uislamu na lazima mama hususan aielewe vizuri. Aina pili ya malezi ni malezi ya kiakili. Tunapolea watoto wetu tunawalea kiakili, tunawasomesha akiwa wadogo, tunawafundisha, tunawapeleka shule. Lakini aina ya tatu ya malezi ni malezi ya kinafsi, kumlea mtoto nafsi yake ikawa imetulizana, hana matatizo ya kinafsi na mambo mengine. Aina ya nne ya malezi, malezi ya kijamii, namlea mtoto kuingiliana na jamii na kuelewa jamii inayomzunguka. Zote hizi ni elimu pana katika Uislamu. Na aina ya tano ni malezi ya kiimani, Kumlea mtoto kutambua uwepo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, uwepo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kwamba yeye ni Muislamu. Na aina ya sita ya malezi ni malezi ya kitabia, yani maadili yake na makuzi yake na tabia zake. Na aina ya mwisho ya malezi ni malezi ya kijinsia, inaitwa sasa hivi sex education, yani kumlea mtoto kujielewa yeye ni jinsia ya aina gani na jinsia yake inamhitaji awe vipi, aishi vipi, akae vipi. Kwa hiyo katika mada yangu ya leo sintogusia aina zote hizi saba za malezi, nitazungumzia aina ya malezi kwa ujumla, lakini nitamalizia mada yangu na kuzungumzia hii maudhui ambayo mimi nimeiona ni muhimu, nayo ni malezi ya kijinsia, inaitwa sex education, kutokana na zama tulizonazo ambazo zinahitaji wazazi kuwa makini sana katika eneo hili. Ndugu zangu wazazi, watoto ni neema kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu anawajalia katika matumbo yenu kwa kipindi cha miezi 9. Lakini baada ya kujifungua unamlea huyu mtoto miaka 15 mpaka 18. Ni amana ambayo Mwenyezi Mungu ameikabidhi katika mikono yako. 18, wengine wanafika mpaka 20. Ndio labda anaanza kujitegemea mwenyewe. Yote hayo anapita katika kipindi chako wewe cha kumlea na kumwangalia. Huyu mtoto kwa kumlea kwako katika kipindi hichi cha miaka 10 mpaka 18 mpaka 20 ni amana ambayo umekabidhiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sio mtoto wako ambaye umebeba ujauzito wake na ukajifungua na ukamlea, unamlea unavyotaka. La, ni amana ambayo Mwenyezi Mungu amekukabidhi uilee vile anavyotaka yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ukijisahau katika hii amana, ukashughulishwa na mambo mengine na ukapoteza umri wa mtoto wako wa miaka 18, katika umri wote huu akawa hamjui Mwenyezi Mungu, hajitambui yeye mwenyewe, anaishi tu duniani, uelewe kwamba hiyo ni amana, ni khiana ulioifanya kwa mtoto wako, na utaulizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu hiyo ni ibada. Na wanachuoni wa Kiislamu wanasema ibada ya malezi ni nzito mbele ya Mwenyezi Mungu kuliko ibada yoyote nyingine ambayo umewahi kuifanya, kwa sababu ni ibada ya kumtengeneza mwanadamu, ni ibada ya kumuonyesha njia mwanadamu, ambayo wewe mzazi na hususan wewe mama umekabidhiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'an, aya ya Tahrim, aya ya 6, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, ambao ni mimi na wewe, qu anfusakum, kwanza ziokoeni nafsi zenu, wa ahlikum, na nafsi za familia zenu, watoto wenu, naran, kutokana na moto, waquduha nnasu walhijara, ambayo kuni zake ni watu na mawe, alaiha malaikatun ghiladhun, katika moto huo kuna malaika wakali, shidadun, wakali, la yahsuna Allaha ma amarahum, hawamwasi Mwenyezi Mungu kile ambacho amewaamrisha, wayafaluna ma yu'marun, na wanatekeleza yale wanayoamrishwa. Hii ni aya ya Mwenyezi Mungu, ina makaripio makali. Anatuambia kwanza tuziokoe nafsi zetu. Wewe mwenyewe kuokoa nafsi yako ni wewe kujitambua kwamba wewe ni mama wa Kiislamu, sawa eh? Kuelewa kwamba mtoto uliopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ni neema kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni masulia, natakiwa nimlee, sio kama ninavyotaka mimi, bali kama anavyotaka aliyemuumba mtoto huyo ambaye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuziokoe nafsi zetu na tuziokoe na nafsi za familia zetu, waume zenu, watoto wetu, kwa kuwapa mafundisho ya kimalezi ili wasije wakaingia katika moto mkali ambao malaika wanaosimamia moto huo ni malaika wakali, hawamwasi Mwenyezi Mungu na wanatekeleza wanayoamrishwa na nani? Na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hii ni amri, ni agizo, na ndio maana tumeamua tuizungumze mada hii ili kila mwanamke wa Kiislamu aliyoko hapa, mwenye mtoto, asiyekuwa na mtoto, anayetarajia kuwa na watoto, awe anajua zile Uislamu unamwambia nini kuhusiana na masuala ya malezi. Ndugu zangu kina mama, watoto ni zawadi kama tulivyosema. Mwenyezi Mungu anasema lillahi mulku samawati wal ardi. Lillahi mulku samawati wal ardi. Mwenyezi Mungu ndio mfalme wa mbingu na ardhi. Yakhluqu ma yasha, anaumba anachokitaka. Yahabu liman yasha'u inathan, anampa zawadi anayemtaka watoto wa kike. Subhanallah. Nimegundua kitu hapo eh? Ameanza na nani? Mtoto wa kike. Hajaanza na mtoto wa kiume. Anampa zawadi anayemtaka inathan, watoto wa kike. Wayahabu liman yasha dhukur, na anampa zawadi anayemtaka watoto wa kiume. Kwa maana watoto wa kike ni baraka. Au yuzawijuhum dhukuranan wa inathan, au anamchanganyia watoto wa kike. Sasa hapa ametanguliza wanaume. Au yuzawijuhum dhukuranan, au anamchanganyia watoto wa kiume na wa kike. Wayaj'alu man yasha'u aqiman, na anamjalia anayetaka kuwa tasa hazai. Kwa nini? Innahu alimun, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndio mwenye ujuzi, qadirun, mwenye kukadiria. Sawa eh? Kwa hiyo umepewa watoto wa kike watupu, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ni alimun qadir. Umepewa zawadi watoto wa kiume watupu, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ni alimun qadir. Amekuchanganyia wa kike na wa kiume, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ni alimun qadir. Amekunyima kabisa watoto, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ni alimun qadir. Kwa hiyo aya hii inakufundisha nini? Kwamba kushukuru Mwenyezi Mungu katika hali yoyote ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala atakujalia. Sasa kama umejaliwa watoto wa aina hizo, ni hiba kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni zawadi ambayo Allah anataka uitunze kama alivyokupa zawadi hiyo, sio kwa jinsi unavyotaka wewe mwenyewe. Lakini ndugu zangu wakina mama, Surati Taghabun aya 15, Mwenyezi Mungu tena anazungumza mtihani mwingine, anasema innama amwalukum wa auladukum fitna, eleweni kwamba mali zenu na watoto wenu hawa tuliowapa ni fitna, ni mtihani kwenu nyinyi. Mtihani utakuja jinsi gani umemlea, jinsi gani umemlea vizuri, vibaya, umemlea anavyotaka Mwenyezi Mungu au unavyotaka wewe. Hapo unakuja mtihani mzito sana. Kwa pamoja na kuwa watoto ni neema, ni hiba, ni zawadi umepewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, upande wa pili ni mtihani. Na huo mtihani unakuja kwa jinsi gani ambavyo unamlea kijana wako au binti yako. Dhima ya malezi ya watoto, ndugu zangu wa kina mama, ipo kwa mama na baba. Ipo kwa mama na baba. Lakini kwa mama ni kubwa zaidi. Kama ni asilimia zaidi ya 60 mpaka 65 ya makuzi ya watoto yanategemeana na malezi ya kina mama. Na ndio maana tukaamua tuzungumze na nyinyi. Katika hadithi ya Muqal ibn Yasar, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ma min abdin, hakuna mja yoyote, istaraahu Allahu ra'iyatan, Mwenyezi Mungu akamjalia akawa na raia wake, watu wako chini yake, falam yahutha binasiha, na akawa hajajishughulisha kwa kuwapa nasaha hawa raia zake, illa lam yajid raihata aljanna, isipokuwa huyu aliopewa jukumu hili hataonja harufu ya pepo. Sio kuingia peponi, hata harufu ya pepo ambayo inapatikana sijui kilomita 50,000 huko, hataipata harufu ya pepo. Wewe kama mwanamke wa Kiislamu, aliyoko chini yako ni mtoto wako, ukawa hukumpa nasaha, hukumwelekeza, hukumpa mafunzo, adhabu yake anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hutoonja harufu ya pepo. Ndugu zangu akina mama, tumeamua tuzungumze maudhui hii kutokana na hali mbaya ya maadili iliyopo katika jamii yetu, na sisi ndio masul kwa haya ambayo yanajitokeza. Tunapozungumzia dunia sasa hivi, watoto hawashikiki, maadili yameporomoka, zinaa imekithiri, uchafu unaenea. Kila mtu ukizungumza naye anazungumzia vitu kama hivyo. Hawana heshima, hawaheshimu wazazi, wanawapiga wazazi wao wengine, hawawatunzi. Haya yote ni mmomonyoko mkubwa sana wa maadili uliotokea katika jamii yetu. Tunapozungumzia basi tujielewe sisi ndio sababu, sitafute mchawi. Sisi ndio sababu, na hususan nyinyi kina mama ndio sababu.
Kwa sababu mmejisahau katika majukumu yenu ya kimalezi kiasi cha kwamba jamii imeingia katika wimbi hili la kumomonyoka kwa maadili katika jamii. Mtume sallallahu alaihi wasallam anathibitisha, anasema kullu mauludin yuladu ala alfitra, kila mtoto anapozaliwa huwa anazaliwa akiwa Muislamu mzuri. Kinatokea nini sasa? Fa abawahu, wazazi wake wawili ndio wanaombadilisha, yuhawidani au yunasirani au yumajisani, wanamfanya anakuwa na tabia za kinasara, anakuwa na tabia za Kiyahudi, anakuwa na tabia za Kimajusi. Inawezekana sibadili dini, lakini anakuwa na tabia hizo, anaigiza tabia hizo. Ni nani? Wazazi wake wawili ndio wanaofanya. Kwa hiyo hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam analeta masuhulia ya mabadiliko ya watoto wetu katika tabia zao na makuzi yao kwetu sisi wazazi wawili. Na tulisema mama anachukua 65% ya malezi, kwa hiyo anachukua jukumu kubwa la kuharibika kwa mtoto, ni masuhulia ya mama, na kutengemaa kwa mtoto vile vile ni masuhulia ya mama. Mtoto akitengemaa, kwa nyinyi kina mama mna nafasi kubwa sana ya kurekebisha jamii. Hakuna njia ya mkato ya kuleta maadili mazuri kwenye jamii zaidi ya mama wa Kiislamu kujitambua, akajua masuhulia yake, akatekeleza wajibu wake na akamuomba Mwenyezi Mungu ampe taufiki katika ibada ya malezi. Hakuna njia ya mkato na haitatokea. Na ndio maana kuna umuhimu tunapokutana na wanawake wa Kiislamu, hizi mada tuzizungumze sana, hasa wanaweza wakaleta marekebisho katika vizazi vinavyokuja vikajitambua, na tukatokana na hali hii ambayo sasa hivi tunayo. Ndugu zangu, malezi ya mtoto yanaanzia mbali, muda uruhusu kuyazungumzia yote, lakini nadhani kutakuwa kuna mada huko mbele zinazungumzia masuala ya ndoa, watayazungumzia kwa kirefu. Malezi ya mtoto yanaanzia kwa kukosea kuchaguana. Matatizo mengi tunayaona kwenye ndoa na ambayo mimi binafsi, yani kwa siku moja naweza nikapigiwa simu na watu nisiowajua zaidi ya 25 mpaka 30. 90% ni wanawake, achilia mbali message. Na takriban maswala yote wanayozungumzia ni maswala ya ndoa. Sasa mpaka unashindwa kumuuliza yule mama, ulilazimishwa kuolewa na huyo mtu? Wakati unaolewa naye ulikuwa kipofu, kiziwi, au ulikuwa kidogo akili zako ziko mbali? Unashindwa kusema hivyo kwa sababu utamjeruhi zaidi. Ana matatizo yake, ana stress zake, alafu wewe tena unampigilia msumari wa moto kwenye stress. Inabidi umsikilize tu, alafu mwambie sawa mama, inshallah nitakujibu. Makosa makubwa yanafanyika hapa katika watu kuchaguana. Sisemi kwamba binadamu wako sawa, wanaume wanatakiwa wawe 100%, la, lakini at least awe anamuogopa Mungu basi. Hata anamuogopa Mungu, hata anaswali zile swala tano. Lakini watu wameoana hivyo vitu, vigezo hivyo hata haviangaliwi. Mmechaguana kwa vigezo tofauti, alafu baadaye mnakuja kusumbua mashehe. Baadaye watoto wanakuja kuharibika. Baadaye mnalaumu zama, zama hizi mbaya sana, zama zetu sisi hakuna zama mbaya wala zama nzuri, malezi mabovu. Mmechaguana vibaya. Kwa sababu nazungumza na kina mama, nilikuwa kuna wanaume nimesema mmechagua wake wabaya, lakini nyinyi mmechagua waume wabaya, wamesababisha madhara. Kwa mabinti wadogo ambao nawaona hapa, usije ukakosea. Unapokuwa unataka kuolewa, usifikirie tu kukidhi matamanio yako, mwanamume handsome, mrefu, sijui maji ya kunde, sijui anavaa nini, iwache hivyo vitu, achana navyo kabisa. Ana simu ya aina gani, sijui kitu gani. Hata nikitembea naye hivi barabarani watu wasema ah, fulani kaolewa bwana. Usifikirie. Fikiria maisha yako miaka 20 inayokuja. Utakuwa unaishi peponi au jahannam. Fikiria watoto utakao wazaa wataleleka katika misingi nani baba yao hawa watoto, nani baba yao? Fikiria kabla hujaolewa. Usijifikirie wewe tu na starehe zako na handsome sio na nini, a. Fikiria sasa umezaa, una baba analea watoto, anaongoza familia, sifa zake zikoje? Hapo utapata mume mzuri. Lakini ukifikiria tu sifa za maumbile, na wengi mabinti wanakwenda na maji katika sifa kama hizi. Fikiria vizuri sana, usikosee. Ukikosea hapo umekosea maisha yako yote. Wallahi wanawake wanakutumia kabisa, anakuambia Sheikh, mimi nimejaribu kujiua mara tatu. Sijui nilimeza vidonge, sijui nikakithirisha, sijui nikafanya nini, sijui nikafanya hivi.
Yote nini? Vitimbi vya mume. Fikiria mpaka mtu anafikiria kutoa uhai wake yani, ambaye anakufa kafiri yani, kwa sababu ya mume. Sio kitu cha kuingia kichwa kichwa, ni kitu cha kumuomba Mwenyezi Mungu msaada na wewe mwenyewe kufanya juhudi ya ziada. Kwa wale ambao tayari wamekushaingia, ndio maji yamemwagika tena, tujaribu kurekebisha rekebisha hivyo hivyo. Tuko pamoja? Kwa hiyo ya kwanza kuchagua. Jaa rajul ila amiri almu'minin Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu yashku ilayhi huququ ibnuhu. Mtu mmoja alikuja kwa Umar, kiongozi wa Waislamu, anashtakia tabia mbaya za mtoto wake. Umar akamwita yule kijana, lete hapa. Kaanza kumkaripia mtoto, akamwambia, ya Amira almu'minin, alaysa lilwalad huquq ala abi? Je, baba hana, mtoto hana haki kwa wazazi wake? Wazazi tu wana haki, watiiwe, waheshimiwe, wafanywe hivi. Amesema yote sawa. Mimi nataka niulize swali, sisi watoto hatuna haki kwa wazazi wetu? Umar akasema, bali mnazo haki. Haki gani hizo ambazo natakiwa mzazi wangu anifanyie? Sawa. Umar ibn Khattab akasema, an yantaqi ummahu, kwanza amchagulie mama mzuri. Haki ya kwanza ya mume, amchagulie mama mzuri. Ukigeuza haki ya kwanza ya mke, ya mwanamke, amchagulie mtoto wake baba mzuri, sio handsome mrefu ana hela, mzuri kwa dini yani. Sawa, eh? Anaujua Uislamu wake. Hilo nasisitiza mara 20. Ya pili, wa yuhsin ismahu, na alifanye zuri jina lake, amwite jina zuri, Abdullah, Abdurrahman, sio Aisha, Fatima, Khadija. Sawa, majina mazuri ya Kiislamu. La tatu na muhimu, wa yuallimahu alkitab alquran, yani amfundishe maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mambo matatu. Faqala alibnu ya amira almu'minin, ewe kiongozi wetu, haya uliyozungumza yote baba yangu hajanifanyia. Mama yangu alikuwa ni mwanamke majusi. Majusi maana ni wale wenye kuabudu moto. Sawa? Yaani mume alimpenda tu yule mwanamke wa kimajusi. Majusi ni watu wa Iran, sehemu amuona mzuri sura yake, akamwona amuoe amzalie watoto. Majusi. Hana imani, hana dini. Mtoto anasema kosa la kwanza, amenichagulia mama majusia, mushrika. Kosa la pili, ameniita Ju'rana, jina langu naitwa Ju'rana, ndio jina langu. Ju'rana ni wale wadudu wanaosukuma kinyesi kwa miguu ya nyuma. Yaani wewe uzee mtoto afu muite mende. Namuita mtoto wangu huyu ataitwa mende huyu. Ataitwa nzi. Sawa. Kwa nini? Allahu a'lam. Kaamua kumuita Ju'rana. Ya tatu anasema hajawahi kunifundisha chochote katika dini zaidi ya kunifundisha kufuga, kuchunga mbuzi na kondoo, kazi za nyumbani na mambo mengine. Umar ibn Khattab akamgeukia yule mzee kwa ukali, akamwambia, unakuja kushtaki kufanyiwa makosa na kijana wako wakati wewe umri wake wote umemfanyia makosa huyu kijana. Tangu hajazaliwa umemfanyia makosa, amezaliwa umemfanyia makosa kumuita jina baya, hujamsomesha neno lolote la Mwenyezi Mungu, halafu leo unakuja kushtaki amekuvunjia heshima, anakuasi wakati wewe muda wote umemwasi. Hapa tunajifundisha ndugu zangu akina mama, kabla hatujawahukumu watoto wetu, je, tumewafanyia hizo haki? Tujiulize. Mtoto huyu akhir zaman, laanatullahi, sijui kitu gani, sijui kitu gani. Wewe unajisahau, unajiweka pembeni kwamba huhusiki na tabia zake. Kweli? Tujiulize maswali kama haya ambayo Umar ibn Khattab alimuuliza huyu mzee. Imam Ibn al-Qayyim anasema, qala ba'du ahli al-ilm anna Allah subhanahu yas'alu al-walid an waladihi yawm al-qiyamah qabla an yas'al al-walad an walidihi. Wanachuoni wanasema siku ya kiyama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kwanza atauliza wazazi kabla hajamuuliza mtoto. Mtoto amekuwa asi, mzinifu, shoga, sijui kitu gani, jambazi, mwizi, mvuta bangi. Siku ya kiyama haulizwi mtoto kwanza. Wanaulizwa wazazi, mtoto yule unamuona pale, toa maelezo yako. Ulifanya nini? Maukifu ngumu. Sio mwambie wewe na Mungu wako, wewe umemlea vipi?
Ulimtayarishia mazingira gani? Kwa hiyo swala la kwanza ambalo mzazi ataulizwa ni kuhusu mtoto wake, sio mtoto kuulizwa wazazi wake. Hili ni karipio kubwa kwa wazazi, na lazima, na mimi ni mzazi, tujiweke sawa katika hali kama hii. Ndugu zangu, mambo ambayo yanasaidia katika masuala ya malezi, ya kwanza ni dua. Sisi hatuna uwezo, sisi ni madhaifu sana, na vyovyote utakavyokuwa wewe ni mjanja, sawa? Vyovyote utakavyokuwa wewe ni mjanja, lakini huwezi kutimiza haki zote za malezi bila msaada wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tunaona saa ingine watoto wa mashehe, baba zao wacha Mungu, lakini wanatoka mafirauni. Kweli au sio kweli? Nabii Nuh alayhi salam ni nabii wa Mwenyezi Mungu, lakini mtoto wake alitoka asi, Firauni mkubwa, mpaka akaangamizwa. Lakini huyu ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo taufiki ya Mwenyezi Mungu na hidayah ya Mwenyezi Mungu ndio inasaidia katika malezi. Mzazi yoyote ni lazima katika hili amtegemee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na katika kila dua awe anakithirisha kuomba kwamba Mwenyezi Mungu amjalie mtoto wake, amkuze mtoto wake makuzi yaliyokuwa mazuri, kwa lugha yote ile. Hili ni jambo la msingi katika malezi ya watoto. Sisi peke yetu hatuwezi, vyovyote tutakavyojitahidi. Na Mwenyezi Mungu ametuambia katika Qur'an dua muhimu, anasema walladhina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun, na wale ambao husema ewe Mola wetu tupe sisi kutokana na wenza wetu na vizazi vyetu qurratu a'yun, vitulizo vya macho, waj'alna lilmuttaqina imaman, na tujalie tuwe ni viongozi kwa wale wenye kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni dua kila mzazi anatakiwa aihifadhi, ni Qur'an. Na anapokuwa anaomba ni lazima iombe dua hii, kwa sababu inakusanya kutengeneza familia, mume na mke kuelewana ndani ya nyumba, lakini vile vile inasaidia kumfanya Mwenyezi Mungu aingilie katika malezi ya watoto wako na akusaidie wewe katika kuwaongoza katika njia iliyokuwa sahihi. Kwa hiyo jambo la mwanzo linalosaidia katika malezi ni adua, kumuomba na kumlilia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kila mzazi aliyoko hapa achukue muda wake katika kipindi hichi cha mwezi wa Ramadhani, hususan katika makumi yanayokuja, katika swala za usiku, katika moja ya dua utakazoziomba, waombee kizazi chako, watoto wako, kizazi chako maana watoto wako mpaka na wajukuu zako. Allah Subhanahu wa Ta'ala awaongoze. Hiyo ni kitu muhimu sana. Tuko pamoja kina mama? Jambo la pili ni kumfundisha mtoto tauhid, kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kama wewe mama huna, huwezi kumsomesha. Mungu wako humjui. Humjui kama ni Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Ghafur, Al-Karim, Al-Mannan. Hujui sifa zake. Hujasoma kabisa tauhidi hata ile ndogo tu. Humfahamu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hufahamu uwezo wake. Utamsomesha vipi mtoto? Utakuta unampandikizia shirki bila mwenyewe kujua. Kwa hiyo ni muhimu sana kumfundisha mtoto uwezo wa Mwenyezi Mungu kuanzia akiwa mdogo. Baba au mama, Mungu hapendi. Mwenyezi Mungu hapendi. Mwenyezi Mungu anachukizwa na hii tabia. Uongo sio mzuri. Allah hataki. Unamuhisisha na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Elimu ndogo lakini inamfanya anakuwa na hofu ya kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala kuanzia akiwa mdogo. Unamjenga katika misingi kama hiyo. Hii inasaidia kumsomesha mtoto wako majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama huwezi, unampeleka madrasa akasome. Madrasa zipo alhamdulillah, kila mtaa, kila sehemu madrasa zipo. Akasome mtoto masuala ya dini. Na akija unamuuliza amesoma nini, na anakufundisha na wewe mwenyewe unaelewa. Kumfundisha sifa ya kujichunga yeye mwenyewe. Kama mwanangu, wewe, mimi na wewe hatuwezi kufichikana kwa Mwenyezi Mungu hata siku moja. Chochote tunachokifanya Allah anakielewa. Hata ukinificha mimi mama yako, Mwenyezi Mungu anakifahamu, anakitambua. Hadithi ndogo katika lugha nyepesi, lakini zinamsaidia mtoto kuelewa kwamba iko nguvu nyingine zaidi ya baba na mama inayeniangalia mimi, inayeniona mimi. Kwa hiyo anaweza akawa na uoga wa aina fulani ndani ya nafsi yake. Na hii ni jambo mujarrab katika malezi. Lazima mtoto afundishwe vitu hivi. Afundishwe madrasa na wewe mwenyewe uvikuze katika makuzi yako. La tatu ambalo linamsaidia ni kumsomesha Qur'an na swala. Sawa? Qur'an, swala.
Qur'an zile sura fupi fupi, Suratul Fatiha ni sura muhimu. Na kama mzazi umesoma soma kidogo, ukawa wewe ndio mwalimu wa kwanza wa mtoto wako wa Suratul Fatiha, angalia thawabu utakazozipata mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huyu mtoto atakuja kuwa mkubwa, atakuwa na swali labda kwa siku mara tano, kila akisoma Suratul Fatiha, wewe mama uliomfundisha Suratul Fatiha na kumhifadhisha, unaandikiwa thawabu na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kila herufi anayosoma. Sasa kabla hujampeleka akafundishwe na mwalimu wa madrasa, anza kumsomesha wewe mwenyewe. Lakini ili uweze kumsomesha wewe mwenyewe, lazima mwenyewe wewe unajua Suratul Fatiha. Na kama hujui Suratul Fatiha, huo ndio msiba mkubwa kwa Muislamu. Maana ndio sura inayosomwa katika swala zetu zote na ni nguzo katika nguzo za swala. Sasa mwalimu wa mwanzo wa Suratul Fatiha ya mtoto ni nyumbani. Anapofika umri wa miaka 7 msikitini kwenda kuswali, kama ni mtoto wa kiume kwenda na baba yake. Mtoto wa kike kwanza kumfundisha nyumbani aweze kuelewa anaswali vipi. Na katika malezi, ndugu zangu, watoto wa kike ndio wanakuwa wakaidi zaidi katika swala kuliko watoto wa kiume. Uzoefu unaonyesha hivyo. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa wa mzazi kuchukua umuhimu mkubwa kwa watoto wa kike, hasa kuanzia wanapokuwa wadogo, kuwafundisha, ili anapoanza ashavunja ungo, swala kwake sio ni kitu kigeni na kukimbia, bali tangu alipokuwa mdogo umemzoesha katika jambo kama hili. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'an, wa'mur ahlaka bis-salati wastabir 'alayha, waamrishe familia yako, watoto wako kuswali. Wastabir 'alayha, na kuwa na subira katika jambo hilo. Sio jambo jepesi, ni zito, usikate tamaa. Mtoto atakimbilia huku, ataingilia huku, endelea kuwaelekeza, kuwafundisha na kuwahimiza, sababu hakuna kitu ambacho kitakuja kumsaidia katika ukubwa wake kama swala. Ndugu zangu akina mama, kijana hata afanye maasi ya aina gani, aingie kwenye bangi, sijui kwenye nini, zina, lakini akifanikiwa kuswali swala tano kwa wakati, huyu kijana ataongoka, lazima ataongoka tu. Swala lazima itamtoa. Lakini akiacha swala tano, maana ni vigumu sana kuongoka mtu huyo. Ndio umuhimu wa swala unakuja hapo na kusisitiza katika swala la kuswali. Tuko pamoja kina mama? Naam. Jambo la nne linalosaidia katika malezi ni qudwatun hasana, kiigizo chema. Mtoto mdogo anapokuwa, kiigizo chake chema ni wazazi wake wawili. Anakuangalia wewe kila unachokifanya, kidogo na kikubwa, kila unachokizungumza, kila nguo unayovaa, kila matamshi unayoyatoa, anayapata kutoka kwako. Kwa hiyo ukiwa ni mtu wa matusi, usitarajie mtoto wako atakuwa ni mtu wa adhkari. Atakuwa ni mtu wa matusi kama wewe. Ukiwa ni mtu wa adhkar daima na kumtaja Mwenyezi Mungu daima, usitarajie mtoto wako atakuwa mtu wa matusi hata siku moja, labda atayapata mtaani, lakini naye atakuwa ni mtu wa aina hiyo. Kwa hiyo anakuigiza katika kile unachokifanya. Makuzi ya watoto wetu yanategemeana na sisi jinsi wanatuona sisi ndio mfano kwao. Kwa hiyo kabla hujamlaumu mtoto, jiangalie wewe umemlea vipi, umeishi vipi na maadili yako yakoje katika nyumba ulionayo. Tuko pamoja? Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun. Enyi Waislamu, kwa nini mnasema msioyafanya? Unamwamrisha mtoto wako kitu kimoja, wewe unafanya kitu kingine. Unamwamrisha mtoto wako kwenda kuswali, na yeye anakuona huswali. Kuuliza mama, vipi mbona wewe leo huswali? Unaweza ukamgombesha, ukampa jibu la ajabu ajabu, tayari anachukulia kichwani kwamba hii swala sio muhimu. Sio muhimu. Au swala anaamrishwa watu ni kufanya makosa tu. Ni adhabu. Naye anaamua kuiacha na kwa haina uzito katika nafsi yake. Kwa nini? Kwa sababu unamwamrisha katika masuala ya mavazi, hijabu, anakuona wewe hijabu yako mtihani. Hawezi kujistiri hata siku moja. Kwa hiyo wanaigiza yale ambayo sisi tunayafanya. Swala la tano ambalo linasaidia katika malezi ya watoto wetu ni kuwalea kwa mapenzi na huruma. Hii ina msaada mkubwa sana, kwa sababu inamfanya mtoto wako anakuwa karibu na wewe, inamfanya mtoto wako anakuwa rafiki na wewe, inamfanya mtoto wako Asifanye madhambi kwa kuogopa kuvunja heshima yako, kwa sababu wewe unamheshimu, unampenda, unamlea kwa mapenzi. Hiyo ni nguzo muhimu sana. Wazazi wengi malezi yao wanategemea sana ukali, kuogopewa, kuadhibu, kuchapa, kitu ambacho sio malezi sahihi katika Uislamu. Nyumba nyingi ziko hivyo. Na mtoto ambaye analelewa kwa mapenzi sasa anadekezwa, atakuja kuharibikiwa baadaye. Sio kweli. Sio kweli. Kuna kudekeza tofauti na kuna kumhurumia ni kitu kingine tofauti. Kuna kudekeza, kuna tofauti na kuna kumchukia mtoto na vitu tofauti kabisa. Tunajaribu kuchanganya, lakini ukweli haviingiliani. Kuwalea watoto wetu kwa huruma na mapenzi. Na ndivyo alivyokuwa malezi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aliwalea wajukuu zake, aliwalea mabinti zake kwa mapenzi makubwa sana. Amemlea Fatima radhiallahu anha kuanzia alipokuwa mdogo mpaka amekuja kuwa binti ameolewa. Hajawahi hata siku moja kumkaripia. Na kila akikutana naye kama amekuwa mkubwa, Mtume sallallahu alaihi wasallam lazima asimame. Fikiria ni baba huyo. Anasimama, anambusu mtoto wake kichwani, binti yake. Na kama amekaa sehemu, anatoa kilemba chake anamtandikia, alafu Fatima anakaa kwenye kilemba kile. Haya mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika malezi. Wakati anaswali, wajukuu zake wanakuja, wanafukuzana, wanamfuata babu yao. Nyumba ya msikiti ilikuwa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kama hapa, hapa ndo msikiti. Wenyewe watu wadogo Hassan na Hussein hawajui masuala ya swala, wanakuja wanampandia babu yao mgongoni. Imamu anawaswalisha watu. Siku moja amekaa kwenye sijida muda mrefu. Kwa sababu gani? Anajua akinyanyuka atawadondosha chini. Kwa hiyo akaendelea kusujudu muda mpaka maswahaba wakasema inawezekana Qur'ani inashuka au kuna kitu kimempata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini baadaye alipomaliza wakamuuliza akasema, wajukuu zangu walinipanda mgongoni kama farasi, niliogopa nikinyanyuka nitawadondosha. Kwa hiyo nikangoja mpaka wateremke wao. Angalia huruma hii. Lakini leo huwezi kuipata. Mtoto akikufanyia hivyo maana yake ni kupigwa kweli kweli, chapwa kweli. Unaona? Wewe unaona kama unalea, lakini umeshindwa kuelewa kwamba huyu ni mtoto mdogo, natakiwa nimueleze, nimuelekeze, nimfahamishe. Kwa hiyo aliwalea watoto wake na wajukuu zake kwa mapenzi makubwa. Hajawahi Mtume sallallahu alaihi wasallam kumchapa mtoto hata siku moja. Na siku moja yuko mbele ya, amekaa na Aisha na hadithia, wakaja wajukuu zake pale na wamekuja wageni kutoka majangwani. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza kuwabusu. Yule bedui akashtuka sana, sema ma, yani neno la kushtuka kwa mabedui kwamba nini hii sasa? Unaona? Sema atukabiluna subyanakum, nyinyi mnabusu busu watoto wenu. Unaona, yani kwa wao inaonekana ni jambo la udhaifu sana, yani unabusu vipi mtoto yani? Kubusu, atakuzoea mtoto, atakupanda kichwani. Mtume akasema naam, sisi tunabusu watoto wetu. Akasema lakini wallahi la nuqabbiluhum, sisi na hapa kwa Mwenyezi Mungu hatuwabusu watoto wetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akampa jibu kali sana. Akasema aw amliku in kana qad naza Allahu min qulubikum rahma, mimi sasa nifanye nini ikiwa Mwenyezi Mungu ametoa katika nyoyo zenu nyinyi watu huruma, mimi niwafanye nini sasa? Hamna huruma nyinyi, hamna huruma na watoto. Kwa hiyo kuna watu wanahisi kwamba kuwabusu watoto na nini kama kuwadekeza na kuharibu. Sio kweli, sio kweli. Bali mtoto kila unavyozidi kumbusu, unavyokuwa naye karibu, unavyokuwa mdogo, unavyokuwa mkubwa, ukampa mapenzi makubwa, hata unamsaidia asimwasi Mwenyezi Mungu. Unamsaidia asivunje heshima yako, sababu atakuwa anakumbuka jinsi unavyompenda. Na siku akija kugundua mama amejua atanifanya nini katika hili, jinsi anavyoniheshimu. Lakini unavyokuwa ni mkali mkali mkali, unamweka mtoto mbali na wewe, mwisho wa siku anafanya vitu vingine bila wewe kujua, kwa sababu hauko karibu naye. Kwa hiyo njia inayosaidia sana malezi ya watoto pamoja na zile ambazo tumeizungumzia ni hii ya kuwa na huruma kwa watoto wetu. Kijana mmoja anahadithia, anasema imamu anahadithia, sio kijana, katika khutba Eid. Anasema baada ya kumaliza khutba ya al-Eid, kama Eid al-Fitr hivi, ameshuka kwenye mimbar, watu wanamsalimia yule shekhe, Amekuja kijana mmoja mdogo, amemsalimia kwa yani kama vile anamjua mtu wa siku nyingi sana, kwa mikono miwili kamshika hivi. Unaona? Akasheka akashtuka. Akamwambia vipi, kuna nini? Maana yake sio kawaida yani. Akamwambia ni shekhe, baba yangu kanikumbatia. Unaona? Baba yangu leo kanikumbatia. Na kwa nini kanikumbatia? Kwa sababu shekhe kabla hajashuka kwenye mimbar alisema leo ni siku ya Eid Waislamu, siku ya furaha, tukumbatianeni. Sawa eh? Tutembeleane. Sasa baba naye baada ya kumalizika swala kapita mtoto wake mbele akamkumbatia. Yaani ile kumkumbatia tu kwamba sisi tumeambiwa tufanye hivi. Mtoto kwake ikawa ni kitu kikubwa. Akaenda kwa imamu akamwambia baba yangu leo amenikumbatia. Yaani fikiria baada ya miaka sijui 15, 16 hajawahi kukumbuka kwamba baba yake alimuita akamkumbatia. Nani mtoto wake alomzaa? Ndio malezi iliyopo katika mujtamaa wetu. Ni wamama wangapi ambao wanawakumbatia watoto wao na kuwabusu wanapokwenda shule, na wanaporudi wanawashika na kuwakumbatia, na kabla hajalala anambusu na kumkumbatia. Majibu mnayo wenyewe wachache. Mtu yuko busy. Yuko busy. Wewe unaweza kuona ni kitu kidogo, lakini huwezi kujua kwa yani mtoto anakumisi wewe na nini yani. Suppose wewe haupo, umefariki labda leo, sawa, Mwenyezi Mungu awape umri mrefu, mtoto wako anakumisi na nini yani? Hata kitandani ilikuwa hata shuka mfuniki, hata kumbusu mbusu, hata kufanya mbusu, hata misi vyakula vyako tu labda na maneno yako makali makali, lakini anakumisi kweli kweli unapokuwa yani katika maisha, katika umri wake unafanya vitu vya kumpenda na mapenzi, na hata akiwa mbele za watu wengine anajivunia kwamba ana mzazi wake anayempenda nyumbani. Na watoto wa aina hii nadra sana kuingia katika makundi maovu, kwa sababu yale mapenzi yanawaongoza. Binadamu ameumbwa hivyo, hataki kukuudhi. Lakini wale ambao nyumbani ni moto, rahisi sana kupotoka na kuingia katika makundi yasiokuwa mazuri. Jambo la sita linalosaidia katika malezi ni kuwachagulia watoto wetu marafiki wema. Sawa eh? 60% ya vijana ambao wako katika nyumba za madawa ya kulevya, wanaita sober house. Ni tafiti rasmi. Kwa nini mmeingia katika madawa ya kulevya? 60% wanasema ni marafiki zetu. Rafiki yangu aliniita, akanipa sigara, akaniambia vuta. Usipovuta kumbe sio mwanamume wewe nini wewe hivi na hivi na hivi. Unavuta sigara. Siku nyingine anakuwekea bangi. Unaona? Unaonaje sigara ya leo? Ah, mbona leo iko hivi? Anambia hiyo bangi hiyo. Ah. Siku nyingine wanakuwekea cocaine. Kishaingia huko umekwisha. Asilimia hizo hizo za wanaoingia katika masuala ya ushoga na kulawitiana ni kwa sababu ya marafiki. Sasa wewe mzazi unamsaidiaje mtoto wako katika malezi? Umemlea vizuri, mashallah, mapenzi, kila kitu, umefundisha dini, tauhidi, kila kitu. Lakini haishi peke yake, anaishi kwenye jamii. Anakwenda shule, ana marafiki anacheza nao mpira, mtoto wa majirani, watoto gani? Wale malezi yao na makuzi yao sio uliyofanya wewe. Na huwezi kuwalea watoto wako kwa kuwafungia tu ndani, haiwezekani. Wanachanganyika. Hawa wanaochanganyika nao ni kina nani? Usipokuwa makini, yale yote unayowafundisha wanakwenda kuathiriwa kule. Na wanasema marafiki wana taathira kubwa kwa mtoto kuliko mzazi mwenyewe, kwa sababu wanatishiana, wana maslahi pamoja, wanafichiana siri. Kwa hiyo watoto hivyo hivyo, wa kike na wa kiume, wanaingia katika masuala kama hayo. Kwa hiyo mzazi, moja katika masuala yake ni kujua marafiki wa mtoto wake, watoto wake ni kina nani, na anatumia njia nyingi kumuuliza maswali, kumfahamisha, kujua ni kina nani, kualika nyumbani wale marafiki kuja nyumbani kuchezea nyumbani, kualika chakula, kuwafahamu, kujuana na wazazi wao, ili ajue malezi na zile tabia. Sio vibaya, mama fulani, watoto wetu marafiki. Ah, kweli nasikia anamtajataja sana binti yako, anamtaja sana kijana wako. Basi unatengeneza urafiki, lakini kujua lengo la kujua malezi yako sawa, kama yako sawa, jiepushe naye taratibu. Sio kwa sababu innamal mu'minuna ikhwa, sisi ni ndugu, jirani, haki ya jirani. Hakuna jirani katika malezi. Kama watoto wake hajalewa vizuri, weka full stop ya watoto wako kuingiliana nao kwa njia nzuri tu, waanze kujitenga na kwa sababu wataharibu mustakbali wa nani? Wa vijana wako. Wewe umewalea vizuri, lakini wanaharibiwa nje. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema almaru ala dini khalilihi, mtu yupo katika dini ya rafiki yake.
Falyanzur ahadukum man yukhalil, basi mmoja wenu aangalie nani anamfanya rafiki. Sasa haya malezi sio kwa watu wadogo, hata nyinyi watu wazima. Sawa eh? Angalia rafiki yako ni nani. Kama rafiki yako anakuamrisha kwenye mambo ya ibadati, kwenda katika mihadhara, kwenda katika semina, kufunga, sio kufanya nini, kufanya nini, huyo rafiki mwema. Lakini yule anakuamrisha sio kwenda kwenye rusha roho ndani ya mwezi wa Ramadhani, sio kufanya nini, sio vitu gani, yeye anakukumbushia dunia tu siku zote. Unaelewa? Fashion zilizoingia, sio kitu gani kilichofanyika, sio fulani anamiliki gari, sio kuna mtu anafanya hivi. Mambo anayezungumza yote kukutamanisha dunia tu, jaribu kujiweka mbali. Kwa sababu gani? Ataingiza katika nafsi yako tamaa, na atakuondoshea kanaa uliokuwa nayo. Na kama anakuamrisha kwenye maasi, ndo zaidi kaa naye mbali zaidi. Tuko pamoja kina mama? Tabia za uongo, utanikumbusha kama muda wangu unaenda vizuri. Tabia ya uongo, watu wetu wanakuwa waongo si kwa sababu wamezaliwa ni waongo. Sawa eh? Wanakuwa waongo kwa sababu wanatuona sisi waongo. Wewe uko nyumbani unapokea simu na yeye anakusikiliza, na saa nyingine anajua hata unaongea na nani. Nimetoka kidogo, niko mbali na nyumbani. Huyu amekaa kwenye kochi hapa anaangalia TV saa hizi. Kwa hiyo anachukulia kwamba uongo ni njia ya kukwepa majukumu. Au mwambie hayupo, au mwambie kitu gani. Hiyo ni moja katika njia za uongo. Tusidanganye kabisa. Kudanganya hairuhusiwi, lakini kudanganya mbele ya watoto ni hairuhusiwi maradufu. Kwa sababu sisi tunakudhuru wewe, inamdhuru na yule kiumbe ambaye hana kosa lolote. Tusiwaonyeshe uongo. Lingine, ukali uliopitiliza unawafanya watoto watafute njia za kujitetea. Kila kosa dogo anachapwa, anaadhibiwa, kila jambo adhabu. Kwanza unamfanya anakuwa sugu, lakini pili anatafuta njia za kujiokoa na adhabu, na njia pekee ni kusema uongo. Na akisema uongo huwezi kumchapa. Kusingizia asiyehusika, amefanya kosa. Akimsingizia aliyehusika utapambana na yule aliyosingiziwa, yeye kishajiokoa, hayupo tena. Kwa hiyo anapata njia za kujitetea na adhabu zako kutokana na nini? Kwamba uongo ndio njia pekee ambayo wewe unaipenda nyumbani kama mama. Kwa hiyo akupe uongo ambao unaupenda ili anusurike na adhabu zako. Kwa hiyo watoto wanakuwa waongo kwa sababu ya malezi yetu, si kwa sababu wamezaliwa kama ni waongo. Hali kadhalika watoto wanakuwa waizi nyumbani ni kwa sababu ya ubakhili na ubinafsi wa wazazi, kushindwa kuwapa matumizi watoto wao na kuambia ukweli hali zao za kiuchumi. Watoto wetu wanaishi katika jamii, nimesema, wanasoma shule mbalimbali. Tulivyolelewa sisi enzi zetu kama wazazi sio walivyolelewa wao. Sisi tulikuwa mtu unaenda shuleni upewe hata shilingi. Pewe, hakuna, hamna kwanza matumizi, lakini shule za siku hizi zina makantini, zina maduka. Wanasoma na watoto kila aina tofauti. Kila siku yeye anafadhiliwa tu, yeye hata siku moja hapewi hata shilingi 100, 500, haipatikani. Wanamsema, wanamtenga wenzake. Mtoto anaishi shuleni kwa dhiki, anatengwa. Hata kama atengwe, lakini yale maneno yanamjeruhi. Mwisho wa siku anachukua 1000 yako leka kwenye dressing table. Wewe hata huiulizii 1000 nyumbani, naona kitu kidogo sana. Hata haijauliziwa. Siku ya pili anachukua hiyo, siku ya tatu anaongeza 5000, siku nyingine anaongeza nyingine. Mwisho wa siku tabia, vitu vikubwa vinaibiwa ndani ya nyumba vinaenda kuuzwa nje. Sababu ya nini? Ubinafsi na ubakhili. Tenga pesa ndogo za mtoto wako. Mweleze hali halisi ya maisha, lakini hebu mpe matumizi madogo. Akishaelewa hali halisi na haya matumizi ndio uwezo wa mzazi wangu, atajaribu na yeye kujiweka katika hali ambayo inalingana na wenzake, na hatoiba na hatojisikia vibaya, kwa sababu tunakuwa tuko wawazi na watoto wetu. Tuko pamoja kina mama eh? Hali kadhalika tabia ya matusi inatokana na kauli zetu zilizoko nyumbani. Ukiona mtu ana matusi mengi sana, chunguza wazazi wake, mmoja au wote wawili wana matusi. Kama hawana, kama kuna msichana wa kazi, kama hawana, marafiki zake wana matusi. Lazima inatoka katika mazingira ambayo anaishi nayo. Tabia ya kutojiamini, na hii jamani, tabia mbaya sana. Tabia wengi ambao wameingia katika masuala ya ushoga, hasa wale, kuna aina mbili za ushoga, tunajua kuna aina mbili, sijui mnazielewa. Sawa eh? Katika wanaume kuna anayefanya na anayefanyiwa, si ndio? Wote lakini wanaume. Na kuna wanawake, kuna anayefanya na anayefanyiwa. Huu unaitwa ushoga au si unaitwa nini?
Jina lake tofauti. Katika wanaume wale watu wadogo ambao wanafanyiwa na wenzao, asilimia zaidi ya 85 ni wale watu ambao hawajiamini. Sawa, hajiamini. Anajiona yeye ana mapungufu, anajiona yeye mnyonge, anajiona yeye dhalili, anajiona yeye tu ni anafuata tu wenzake ndio wanamwamrisha, wewe fulani, leta kitu fulani, wewe fulani tufanye hivi. Kuna mabosi pale wanamwamrisha. Na mpaka anafikia stage kama hiyo, nini hujamjengea wewe nyumbani mtoto wako confidence, kujiamini kwamba wewe umekamilika, una akili zako timamu, una fikra zako nzuri, naona za kuthaminiwa. Nani anamjengea mtoto tabia hii? Mzazi nyumbani. Mzazi mwenye tabia ya kumkosoa mtoto wake kwa kila kitu anamjengea mtoto wake tabia ya kutojiamini. Mwisho wa siku anajiona kwamba yeye hana kitu anachoweza kufanya. Akifanya vizuri atakosolewa, akifanya vibaya atakosolewa. Sawa? Akifaulu shule ataambiwa ameibia mtihani. Akifeli ataambiwa zezeta. Sasa kuna kheri gani? Nimejitahidi, nimesoma, nimefaulu, baba ananiambia umeibia tu wewe kwa kitu chako unachokijua hicho. Huyo msimamizi wa mtihani alikuwa amesinzia siku ile. Kitu kizuri cha kumsifu unamkandamiza, unamkanyaga. Kwa hiyo mtoto hana chema ambacho anakifanya. Kwa hiyo anakosa kujiamini kabisa. Wenzake wakimsifia nje ndio anapata zile sifa, ndio anakuwa nao karibu. Anawaridhisha kwa kuvuta sigara, anawaridhisha si kwa kufanya nini. Ana compensate, analipiza kilichopungua katika nafsi yake, kutaka kuthaminiwa na wazazi wake hathaminiwi. Kukosolewa kila wakati. Na tabia ya kukosolewa, kufananishwa na watu wengine. Sawa? Tunamwona mtoto wa fulani, yule ndio mtoto yule, sio wewe. Sasa hii inamjeruhi sana mtoto katika nafsi yake. Inamtengenezea, anakuwa na hasad vile vile kwa yule ambaye amesifiwa. Saa nyingine mzazi anamsifia ndugu kutaka kuwashindanisha watoto wawili, lakini ni makosa. Inamfanya mtoto wa chini anakuwa anamchukia aliyepo juu. Kuna mtu mmoja alikuwa ana sauti nzuri sana katika Qur'an, anahifadhi Qur'an vizuri. Kaka yake alikuwa mvivu mvivu. Sasa huyu anasifiwa, simu kama hii, zawadi, kitu gani, akifika nyumbani, mashallah, mashallah, ametoa kimasomaso. Sio jamaa, sio lingine ili hapa jamaa letu ili hapa. Ili basi maneno. Ikatokea chuki kubwa sana baina ya wale watoto. Mpaka yule mwingine anakwenda kuiba ile zawadi ya ndugu yake, anaiharibu kwa makusudi au anaificha. Kwa sababu gani? Yaani inamnyima raha, kwa sababu anaona mwenzake ndio anasifiwa, ndio kila kitu. Alosababisha nani? Mzazi. Badala ya kumpa maneno mazuri, umejitahidi na fulani mashallah amejitahidi, lakini zidisha juhudi kidogo, zidisha, lakini unawalinganisha wao wawili. Ukimfanya mtu asipojiamini, umemtengenezea mazingira ya kuja kuharibikiwa baadaye, kwa sababu atatumika vibaya na wenzake shuleni. Na hata anapokuja kuwa mkubwa, anakuwa ni yule mtu ambaye hana mawazo yake, ni jitu la kupelekwa pelekwa tu. Ukilipeleka huku linakwenda, ukilipeleka huku linakwenda, hana mawazo yake binafsi, hajitegemei kabisa. Yeye ni mfuata mkumbo. Hakuzaliwa hivyo, ni wazazi wamemtengeneza mtoto kuwa vile. Tuko pamoja? Kipindi cha hatari sana katika malezi ni kipindi cha mtoto wa kike kuvunja ungo na mtoto wa kiume kubaligh. Hichi ni kipindi unatakiwa ukiangalia kwa kina sana. Umejitahidi kadri ya uwezo wako malezi yako kuanzia mtoto mdogo mpaka amefikia pale. Hapa ndio fainali ambayo unatakiwa umuelewe kijana wako au binti yako na ubadilishe hata mfumo wa malezi uliokuwa nayo. Kwa sababu kijana pale anabadilika. Sauti inaanza kuwa kubwa, vindevu ndevu vinaanza kujitokeza. Sawa eh? Anaanza kuwa handsome kidogo, misuli anaanza kujiona mtu mzima. Kwa hiyo wewe mzazi sasa, ulivyokuwa ukimlea huyu mtoto kabla hajafikia umri kama huu, usimlee katika kipindi kile. Usiendelee na yale yale maneno yako na nini na hivi kama mtoto mdogo, la, pale anaanza kujiheshimu. Kwa hiyo lazima na wewe naye umpe katika daraja ya utu uzima na kumheshimu. Sasa mtoto hakui kwa mama yake kweli, lakini sio katika malezi. Katika malezi anakuwa kwa maana sasa unazungumza naye kama mtu mzima. Mwanangu fulani hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Lakini wewe njoo hapa. Unaona? Mtu mzima sasa anajiona vile. Atakuja kukutolea maneno utashangaa.
Kwa sababu gani? Hapendi kujeruhiwa, anajiona ashakuwa mwanamume. Na binti hivyo hivyo. Kwa hiyo malezi yanabadilika katika stage hiyo ya kuhama kutoka katika utoto kuja katika ujana, kwa sababu kuna mabadiliko ya kisaikolojia, ya hisia anakuwa nazo. Anajiona binti ameshakuwa sasa hivi, ameanza kupendeza, muda mrefu anakaa kwenye kioo, sawa? Usimsimange kutwa kwenye kioo, kutwa kwenye kioo, ni sura yenyewe sijui na nini. Maneno gani ya kuzungumza haya? Unamtengenezea kutojiamini, unamtengenezea atengeneze uadui na wewe. Wewe rudisha umri wako nyuma ulivyokuwa, kama wewe ulikuwa unajiangalia wapi? Inawezekana kuwa hakuna kioo kikubwa cha dressing table, lakini vile vioo vidogo vile vya kwenye kichana kile cha kizamani vile. Au ulikuwa unajiangalia kwenye maji au kwenye sufuria au kwenye kioo sijui. Sawa, lakini zama zimebadilika. Tuko pamoja eh?